Yesu asifiwe. Mimi ni mtu wa chini sana, lakini kwa Yesu mimi ni wa juu sana.
Hallelujah. Amen.
Mimi ni wa juu sana.
Amen.
Kwa hiyo mimi nilizaliwa na mama. Baba yangu alikuwa na wake watatu. Mama alikuwa ni watatu wa kwanza. Kwa hiyo wa kwanza ameshaachwa achwa. Kwa hiyo tuliishi maisha ya kawaida. Kawaida sana. Na baba of course unajua sihitaji kuongea mengi. Lakini sasa unakuta mama alikuwa anafanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo tulikuwa hatuishiwi mahindi tangu Januari mpaka Disemba. Kwa hiyo mimi njaa sijui.
Hebu sema napokea hiyo. Sema najiunganisha. Sikiliza, sikiliza.
Alafu nilikuwa mtoto wa mwisho.
Sikiliza, ili kujiunganisha na neema iliyoko juu ya mtu, juu ya mtumishi, shika sadaka kama ya kwangu. Tuendelee. Mama endelea. Mama endelea.
Nilikuwa mtoto wa mwisho.
Ndio.
Mama alinipenda sana.
Ndio.
Tukipewa uji wa kwangu nawekewa maziwa.
Sema najiunganisha. Hicho ni kibali.
Lakini ni familia ya chini sana. Hata nyumba, baba alikuwa tajiri. Lakini hakutaka kujenga nyumba. Hata yeye alifia kwenye nyumba ya udongo. Ingawaje alijenga nyumba nyingi. Hata leo nakula kodi. Hata leo nakula.
Hebu sema ninapokea. Sema najiunganisha.
Haleluya. Kwa hiyo sasa tukawa tunaishi hivyo. Mungu ainuliwe sana. Mungu atukuzwe sana. Tukasoma shule. Mama ananipenda. Yaani ananipenda.
Amen.
Baba hata alikuwa hatoishi hela ya kununua sweta. Kwa hiyo mama anachukua kanga. Nakuta ameshafika shuleni. Kanga inangojea kwenye deski. Ameshaongea na mwalimu, mwanangu akija mfunike. Kwa hiyo nikienda nafunikwa na kanga. Haleluya. Na huyo mwalimu nimekuja kuolewa kwake. Kumbe anamwandaa wifi yake. Si ndio?
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tukaishi hivyo. Darasani kule ni mtu wa kawaida, si hata sina sweta. Lakini sijui shida. Sijui siku ya njaa. Mama ananunua nyama. Namwambia watu wengine wanakula maharage. Mbona na sisi hatuli maharage? Hivyo tukaendelea.
MC anajiunganisha.
Tukaenda standard 4. Standard 4 ni boarding. Tulianza mapema sana boarding school. Sasa nitasahau vingine ungeniandalia, lakini Roho Mtakatifu anaendelea. Kwa hiyo tukaenda kule form 4. No, standard 5. Wakati huo tulianza mapema sana. Ule usiku sikulala. Namkumbuka mama. Nililia tangu jioni mpaka asubuhi. Tukamaliza form 4. Kwanza standard 8, sisi tulimaliza la standard 8. La standard 8 nikapata ile zawadi ya best doer in class. Nikapata zawadi.
Amen.
Haya, kwa kurukaruka sana tukaenda mpaka form 4. Form 4 tukafanya vizuri. Form 4 ile mwisho. Sasa nafika mwisho kule. Mwisho nikapata ile zawadi ya best doer in class. Form 4 ni maisha ya kawaida. Sema maisha ya nini?
Ya kawaida.
Lakini sikukosa kitu chochote. Nilipoenda form 5, no, not form 5, standard 5, kulikuwa na perfume inaitwa Lady Guy. Standard 5. Mimi sikuachana na hiyo perfume. Mpaka leo hii wardrobe yangu haikosi perfume katika jina.
Pokea.
Kwa hiyo sasa tukamaliza form 4. Form 4 nikapata zawadi. Form 4 ikabidi niendelee, sikupenda ualimu. Sikupenda hata kidogo. Kwa hiyo ikabidi nikae niende form 5 ili niepukane na walimu. Tukaenda tukakaa vizuri. Mimi sikosi chochote.
Amen.
Hata baba, yani nauli. Baba wakati mwingine hata alikuwa hangaiki. Hangaiki manake ana watu wengi wamemzunguka. Sorry, kwa hiyo hatukuhangaika naye. Lakini sikukosa chochote. Hebu sema chochote.
Chochote.
Kwa hiyo tukamaliza form 4 tukaenda form 6. Form 6 nako nikapata zawadi.
Pe Bwana makofi tafadhali. Jamani, ni ushuhuda mzito huu.
Nikapata World Encyclopedia of Cookery, ni kitabu likubwa lenye mapishi ya dunia, kwa sababu waliona napenda mambo ya mapishi mapishi. Tukafaulu vizuri.
Na ni kweli mama anapika.
Kumaliza kwa kukatisha sana. Kumaliza tukafanyaje? Tukaenda university. Mimi si sweat. Nakuwa tu juu juu tu.
Yes.
Yaani sina lolote linanizuia wala sina ambition yoyote. Yaani mimi nakwenda tu.
Ndio.
Yaani nakwenda tu, hakuna kinanizuia, kwa hiyo nakwenda tu.
Hasweti, hatoi jasho.
Hatoi jasho hata kidogo. Alafu tukaingia uni, kwanza tulipomaliza, ngoja nirukie hapo kidogo. Tukamaliza tukaanza kazi. Nilisoma Tabora Girls. Tulipoanza kazi pale naruka sana.
Ndio.
Tumeshamaliza Tabora Girls High School, tumeenda university. University mwaka ule naingia, nakuta ndio free, hakuna kulipa. Yaani unalipa lakini kwa mkopo. Kwa hiyo mimi sikuwa na haja ya kumuuliza mtu yeyote, hata baba sikumwangalia. Kwa hiyo tukasoma. Sasa tulipokuwa kule university tukawa tunataka kazi bwana, tujitegemee. Kazi East Africa. Kazi East Africa unapita tu, hamna shida. Kwa hiyo ukienda shuleni mmemaliza, wewe una hela ya kufanya kila kitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikamaliza university naanza kazi tena, kazi ni kule kule community, kwa sababu sasa tulipokuwa tunafanya kazi kule tukawa tumezoea, wakatuchukua kabisa, kwa tunafanya kazi nao. Ule mwaka wa kwanza tu ndio tunaanza kazi. Mimi sina shida ya nyumba. Sina shida ya nini?
Hebu sema najiunganisha.
Sina shida ya nyumba. Nikakuta head of department, mkuu wa kitengo fulani, anakwenda kusoma. Nakumbuka ni huyo mtu ni mtu wa Kenya, ni Mjaluo. Ameacha limashen, ni nyumba likubwa. Sema li nyumba likubwa.
Li nyumba likubwa.
Yaani ni likubwa na vitu vyote ameacha huko, ameenda kusoma kwa miaka 2. Mimi nikaingia huko. Hata kodi, of course kodi ilikuwa ni kidogo sana. Mimi sijui shida ya nyumba tangu nizaliwe.
Hebu sema najiunganisha katika jina la Yesu.
Ndio maana nyingine. Ndio maana nyingine.
Jiunganisha na watoto wako.
Alafu sasa baada ya yeye kurudi sasa, kuna liflati linanisubiri. Lile sasa nilikuwa niingie tangu wakati huo. Kwa hiyo Mungu akainuliwa sana. Mungu akatukuzwa sana. Alafu kuingia kule kazini sasa, nilikuwa nafanya kazi na East African Community kwenye kiwango cha masoko. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ule mshahara unapewa, si unapelekwa benki?
Ndio.
Mimi nilikuwa sijui mshahara wangu unaingia lini.
Hebu sema najiunganisha.
Nilikuwa sijui, sema sijui.
Alikuwa hajui.
Sijui kwa sababu gani? Mnasafiri tu. Mnasafiri, si ndio? Mnasafiri, kwa hiyo unakula ile posho.
Posho, posho. Ndio.
Na kule ni watu wa mataifa. Kwa hiyo usumbufu ni mwingi. Usumbufu ni Mnanielewa?
mwingi.
Mnanielewa? Lakini sikuanguka ile siku.
Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ai! Hebu jiunganishe na watoto wako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu sasa hapo mume wangu Dr. Daniel Lema tulifahamiana mapema.
Amen.
Yaani tulikuwa tunafanya concert. Concert kwenye likizo. Sasa barua ya kwanza nikiwa mdogo tu form 2 hivyo, akaniambia mimi sitafuti rafiki. Natafuta, wakati huo mchumba tulikuwa tunamaanisha mke. Akasema ni mke namtaka. Sasa mimi niko form 2 wakati huo, lakini ile ikaingia kama kifungo ndani ya moyo wangu.
Amen.
Kwa hiyo sikuwa na mtazamo wa kumwangalia mtu mwingine yeyote. Ilikuwa ni kama Sema kifungo.
Kifungo. Kifungo.
Maanake huko East Africa Community kuna watu wa kimataifa na wana mahangaiko makubwa kweli kweli. Kwa hiyo mimi sijui, sijapiga magoti hata siku moja nikamuomba Mungu mme. Yaani hata ile siku moja. Hata ile siku ngapi?
Hata siku moja.
Hata ile nukta ngapi?
Moja.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ikawa ni hivyo. Alafu maisha yangu sijui shida ya kutembea. Gari liko mikononi tangu lipomaliza.
Hebu piga makofi, piga.
Na hilo gari eti sio nilinunuliwa na mtu. Hilo gari tulikuwa tunapewa tu mikopo laini laini. Kwa hiyo unalipa kila siku. Bwana ainuliwe sana. Kwa hiyo tukaishi hivyo, watoto wakaja Mungu alivyowaleta mwenyewe. Machozi ya ndoa. Hata ile siku moja.
Jamani, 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 jamani.
Hata ile siku moja.
Hebu shika hata kwa niaba ya watoto wako tafadhali. Machozi ya ndoa hayajui. Analia kwa sababu ndoa imemtesa. Ndoa imekuwa ndoano, hakuna kwake. Hebu kamata katika jina la Yesu. Jiunganishe. Unganishe na watoto wako.
Alafu ile pesa sinapata mshahara. Na mume wangu anafanya kazi. Ni mtu ana bidii kama mchwa. Hebu sema kama mchwa.
Kama mchwa.
Hatujakaa hata siku moja tukasema we leta ya kwako, mimi nilete ya kwangu tupangilie. Tunakwenda automatically.
Hallelujah.
Yaani hivyo. Kwa hiyo ya kwangu mimi nikawa natumia kule nyumbani zaidi.
Yes.
Nikishiwa kidogo hebu niongezee. Na za kwake yeye sasa ikawa anashughulika kwenye buildings, kwenye majengo, kwenye maendeleo. Bwana asifiwe sana.
Amen. Hebu sema najiunganisha.
Bwana ainuliwe. Kwa hiyo naona tuachie hapo. Mungu ni mwema, yuko na sisi tangu mwanzoni mpaka mwisho.
Yani
Sasa hapo siri kubwa, weka tu karibu na Mungu. Na wala eti sio kwamba ni karibu sana.
Amen.
Mimi niliokoka tu juzi juzi, lakini tangu nizaliwe mimi ni mtoto mzuri.
Amen.
Mimi ni mtoto mzuri.
Amen.
Pokea.
Amen.
Pokea.
Amen.
Na watoto wenu.
Jamani pokea amen.
Na watoto wenu.
Amen na watoto.
Naweza kusema watoto wetu wakiishi kama mimi nilivyoishi hakuna majuto.
Amen. Amen.
Hakuna, maanake sijajuta hata ile siku moja. Bwana ainuliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Mama, Mungu akubariki sana. Hebu mpe Bwana sadaka ya makofi na vigelegele. Asante sana.